Karibu sana katika chaneli yetu mtazamaji mpendwa kabisa wa Skills Learning Network Excellence Knowledge. Tunahakikisha katika chaneli hii unaweza kupata mambo mazuri ambayo yatamsaidia aidha we mwanafunzi au we mzazi, ukampatia mwanafunzi ukampa kiasi ambacho anaweza kutembelea chaneli hii. Anaweza kutumia smartphone, anaweza kutumia kompyuta, akaweza kupata kile ambacho anakihisi kitamsaidia katika masomo yake. Kwa majina anaitwa Mr. Maguru, expert in physics, chemistry and biology. Tunajikita katika masomo hayo, lakini pia kuna school techniques, how to perform examinations tofauti kupitia mbinu tunazohisi kwamba zinaweza kumsaidia. Lakini pia wewe kama ni mwalimu usisite kutembelea channel hii, utapata mazuri zaidi, pia kuweza kupata mbinu ambazo unaweza kuzitumia kuweza kusaidia wanafunzi ambao unawaelekeza. Hakika furaha ya mwalimu ni kwamba kuona mwanafunzi anaweza kuperform vizuri. Kama unabisha, sidhani kama utakuwa unafanya sawa, na mwanafunzi akiweza kufaulu pia unaweza kufarijika kwa kile ambacho unakitoa. Ushuhuda ni kwamba kupitia chaneli hii mwaka jana wakati mitihani inamalizika, kuna mwanafunzi alinitumia comment kwamba "Thank you sir, you have helping me," kwamba umeweza kunisaidia. Kuna swali moja alikutana nalo akaweza kusema limenisaidia sana katika issue ya chemistry practical. Niliweka katika chaneli hii na akaweza kuliona na akaweza kulitazama, likaweza kumpa njia ambayo hatimaye akaweza kufaidika, na mwisho akakutana nalo pia akaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa katika topic ya leo nisikuchoshe, twende moja kwa moja namna unavyoweza kutumia muhtasari au syllabus kuyaelekea masomo yako wakati unasoma nosi zako. Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne au cha sita, tafadhali ni kuombe uweze kuwa nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kuzidi kufahamishana somo la leo au topic ya leo, how to use the syllabus. Mara nyingi tunasoma, lakini sometimes unaweza ukawa unatumia vitabu vingi ambavyo vina mambo mengi pia, lakini ukiweza kusoma kwa kutumia muhtasari ambao ndo guide ambayo inakuonyesha kwamba katika topic hii you have to understand 1 2 3, you have to understand this and this. Kwa hiyo tunatumia muhtasari wa biology kuweza kujua namna ya kutumia ili uweze kufanya vizuri katika masomo yako. Unaweza ukatumia biology, lakini pia ikawa ni mfano wa kutumia physics, chemistry, biology, lakini pia na Kiswahili. Kwa hiyo tuzidi kwa pamoja tufahamu namna ya kutumia ili tusitumie vitabu peke yake mpaka mwisho, hatimaye unasoma vitu ambavyo pia havistahili kuvisoma. Kwa hiyo ukitumia muhtasari utaweza kufafanua kwa uzuri, hata kama unapitia nosi zako au vitabu unavyovipata, kwa sababu watunzi ni wengi, lakini muhtasari umetungwa na mamlaka sahihi ambayo inasimamia mitihani. Kwa hiyo karibu sana, tuende katika chaneli au katika kipindi moja kwa moja. Mbele yako hapo unatizama ni biology syllabus for secondary education form 1 up to form 4. Kwa hiyo tunaweza tukatumia darasa moja au mawili kutizama au kukuelekeza namna ya kutumia kitabu chako, lakini pia namna ya kutumia na syllabus yako wakati unasoma. Hii ni syllabus 2015 na ndio inatumika sasa hivi kuweza walimu kuweza kuitumia kufundisha wanafunzi. Basi kama wewe ni mwanafunzi usisite kuendelea kutizama hapa, ni tuweze kuelekezana. Twende moja kwa moja katika ukurasa ambao tutautumia kuweza kufahamishana. Hapo utaweza kuona namna inavyoonekana. Tuiweke vizuri katika namna hiyo. Tukija katika namna ya kuitumia, tuanze na biology topic 1. Topic 1. Topic number 1 is introduction to biology and the subtopic basic concept and terminologies of biology. Kwa hiyo when you are going to study this topic, Kitu ambacho inabidi ukiangalie ni topic yenyewe au subtopic yenyewe na specific objectives au malengo mahususi ambayo unaenda kuyasoma au yanakusudiwa uyafahamu katika topic hiyo na subtopic mojawapo. Lakini pia huku teaching and learning strategies, hapa panamhusu mwalimu na akiwa darasani, lakini assessment atakuja kukupima hapo kwamba the student able to explain the meaning of basic biological concept and terminologies, that is assessment. Lakini ukija katika topic yetu, wewe mwanafunzi inabidi ufahamu kwamba inabidi uangalie topic yako inahusu nini. Kwa mfano kipengele cha kwanza is basic concept, terminologies of biology and terminologies of biology. Kwa hiyo sasa wewe katika topic hii inabidi ufahamu the student should be able to explain the meaning of biological concepts and terminologies, na wala si vinginevyo. Ukiweza kuexplain meaning of basic biological concept and terminologies, ukiweza kufahamu hilo, utakuwa umetimiza specific objective au lengo kuu ambalo unabidi usome katika topic au subtopic hiyo. Na huku utaweza kupima kwamba je, umeweza kuexplain the meaning, have you able to explain the meaning of basic biological concepts and terminologies? Ukiweza hapo utakuwa umemaliza specific objective ya kwanza katika subtopic ya kwanza. Tukija subtopic hiyo hiyo number 2, outline the characteristics of living things. Wewe unachotakiwa kukisoma ni kuweza kufahamu characteristics of living things, kuzielewa na kuzielezea kwa ufupi kabisa. Katika namba C, to explain the importance of studying biology. Kwa hiyo katika subtopic basic concept and terminologies of biology, lazima uelewe meaning of biological concept and terminologies, to outline the characteristics of living things, to explain the importance of studying biology. That is you have to understand, na wala sio mambo mengine ambayo utakutana nayo katika kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaitumia syllabus kwa mtindo huo. Tukija katika specific objective ya nne, related should be able to relate, the student should be able to relate biological science with the other related fields. Kwa uweze kuhusiana, to make the relationship between biological science and the other fields. Kwa hiyo assessment yako uende kwamba is the student able to relate biological science with the other related fields? Let's say biology and agriculture, biology and medicine, biology and forestry, biology and farmers. Do you able to explain? Kwa hiyo ukienda kusoma kitabu chako hakikisha unaangalia mtasari unataka nini au unatakiwa ufahamu kwa malengo gani. That is how to use the syllabus. Lakini subtopic namba 2, scientific processes in biology. The student specific objective, malengo makubwa katika subtopic hii, the student should be able to use own sense organ to make correct observations. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufahamu ni kwamba you have to understand this, not otherwise. Yaani hupaswi kusoma kitu kingine tofauti na kutumia muhtasari kama unavyokuelekeza. Lazima uweze kutumia sense organ to make correct observation, kwamba sense organ ya of eye inatumika nini, skin inatumia naenda kufanya nini. Hivyo utaweza kufanya vizuri, utaweza kuintegrate your notes, to make integration with the syllabus and to make integration of understanding of the questions. Hizo ni namna ya kutumia syllabus. Kwa hiyo unachotaka kuangalia kwamba ukiona subtopics, let's say the biology laboratory, you have to go to a specific objective kwamba what you have to understand in biology laboratory. Ya kwanza, describe the biology laboratory, kuielezea. Ya pili, the second, to identify common apparatus and equipment in biology laboratory, not otherwise. Number C, interpret warning sign and containers of laboratory chemicals and apparatuses. Number D, distinguish the biology laboratory from other school facilities.
Ukiweza kutumia muhtasari utaweza kufanya vizuri zaidi, tofauti na watu wengine ambao wanachukua nosi moja, nosi ya pili, nosi ya tatu bila kuangalia hata muhtasari or the syllabus how to need. Kumbuka syllabus ni mwongozo sahihi ambao una guide, na NECTA wanatumia mfumo huo wa kuangalia syllabus inamwelekeza mwanafunzi asome kitu gani au afahamu kitu gani kulingana na topic anayosoma, kulingana na kidato unachosoma. Kwa hiyo you have to understand how to use the syllabus and how you are going to integrate with your notes or to interact, to make interaction with your notes, na hapo utaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukichukua notes zako, nenda kwenye syllabus uangalie specific objectives, what you have to understand. Na hapo ikiwa ni mwanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini pia hadi primary, shule ya msingi, wana muhtasari au wana mitaala muhtasari ambao inawaelekeza pia kusoma katika vitabu vyao. Nadhani tuishie hapa katika muhtasari. Nimeonyesha namna ya kutumia muhtasari kuweza kupitia notes zako ili uweze kujua, je, topiki hii inahitaji nini au naenda kutana na maswali ya namna gani. Lakini pia haya specific objective inaweza ikawa ni mwongozo wa maswali. Hapo utaweza kufanya vizuri katika masomo yako. Tumetumia muhtasari wa biology, lakini pia you can use for physics, chemistry and other subjects. Nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa channel hii ya Skills Learning Network. Karibu sana, usisahau kusubscribe na usisahau kulike na kushare pia kwa watu wengine. Nadhani Skills Learning Network ndio mambo ambayo tunataka tukuelekeze ili hatimaye uweze kufanya vizuri na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nikwambie, usisahau kusubscribe channel yetu hii, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia unaweza ukatizama kupitia video playlist na hapo utaweza kupata mazuri zaidi. Lakini pia kama una maswali, usisahau kutembelea channel hii. Katika comment mojawapo ya video au description utaona namba yangu ya WhatsApp, au unaweza ukanipigia kupitia namba hiyo, lakini pia ukaniwekea maoni, unataka nini? Nataka notes, nataka videos au nataka nikuelekeze kwa namna gani? Karibu sana na kushukuru sana. Kwa majina naitwa Mr. Maguru. Asante sana, tukutane kwa wakati mwingine. Asante sana, shukrani sana.